Kurejesha kilichoibiwa. Kwa hiyo shetani anaweza kuiba maono ya mtu, anaweza kuiba maisha ya mtu, anaweza kuiba afya. Adui anaiba afya yako. Ukisoma maandiko yanasema mpenza ya mwanadamu mara nyingi yanakumbwa na uharibifu kiroho, kiuchumi na hata kihisia. Kiroho, kiuchumi na hata kihisia. Uharibifu wa mali, uharibifu kwenye ndoa, uharibifu kwenye kazi, uharibifu kwenye huduma, uharibifu kwenye afya, uharibifu kwenye uchumi wako, uharibifu kwenye maeneo mbalimbali. Maisha ya mwanadamu yanaweza yakakumbwa na uharibifu. Hebu sema uharibifu, alafu sema roho ya uharibifu kuanzia leo inakuwa mwisho. Sema walioniloga hawezi kufanikiwa.
Hawawezi kufanikiwa.
Rudia tena, hawezi Sema sitakufa.
Walioniloga hawawezi kufanikiwa. Sitakufa.
Rudia.
Sitakufa.
Sema nitaishi.
Nitaishi.
Rudia tena, sitakufa.
Sitakufa.
Sema nitaishi.
Nitaishi.
Yaani nataka nikufundishe ukitoka hapa wewe ndio ukawaloge wale watu.
Mungu wetu.
Sema Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu analeta kile kilichopotea. Hebu sema Mungu analeta kile kilichopotea au kile kilichoharibiwa. Kwa hiyo na mimi ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, chochote kilipotea kwenye maisha yako, chochote kiliharibiwa kwenye maisha yako, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni biashara, inawezekana ni kazi, inawezekana ni huduma, inawezekana ni mali, inawezekana ni maisha, kirejeshwe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya urejesho, pokea neema ya urejesho, kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema chochote kilichopotea kitarejeshwa. Sema chochote kilichoharibiwa kitarejeshwa. Kwa ili kirejeshwe, unahitaji nguvu ya kukirejesha.
Amen.
Sema nahitaji nguvu ya kukirejesha. Akirejea hivi hivi, waliokichukua kwenye maisha yako walitumia nguvu, na wewe ili ukirejeshe inabidi utumie nguvu. Sema amen. Sema nitatumia nguvu kurejesha mali yangu. Iwe ni nguvu ya maombi itatumika kurejesha chochote kilichokuwa kimepotea ama kuharibiwa. Nguvu ya maombi siku ya leo itaenda kukirejesha tena. Sema nitarejeshewa mali yangu. Sema nitarejeshewa fedha. Sema nitarejeshewa biashara. Sema nitarejeshewa ndoa. Sema nitarejeshewa kazi. Sema nitarejeshewa afya. Sema nitarejeshewa mali. Sema nitarejeshewa vitu vya thamani. Sema tena amen. Chochote kilichoibiwa ama kuharibiwa kwa maisha yako inabidi kirudi.
Amen.
Sema kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote.
Kinabidi kirudi.
Inabidi kirudi.
Sema kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote.
Inabidi kirudi.
Inabidi kirudi.
Kirudi. Mzee wangu wa hawataweza kukuua.
Amen.
Hautakufa bali utaishi.
Amen.
Maadui zako ninatangaza wakawe ni maadui wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Anayekugusa wewe anagusa Mungu. Anayegusa wewe anagusa mboni ya jicho la Mungu. Wachawi walioweka kikao wakasema huu mwaka ndo mwisho, muda wao umeisha. Sema hautakufa bali ataishi. Rudia tena, hatakufa bali ataishi. Sema amen. Vichwa waliokuendea kwa mganga, Mungu anawavichua waliokuloga. Wanaotamani ufe, Mungu anaenda kuwavichua. Na mimi Mungu ananiambia haufi.
Amen.
Wamekutesa lakini haufi. Huyu baba alikuwa halali usiku anateseka. Wakiweza kumloga mimi, ukiona mimi yaani mimi kama sijalogwa na wachawi na waganga sijui washirikina, yaani wewe huwezi kulogwa.
Ila wakifanikiwa kuniloga mimi, yani wewe utalogwa. Mwambie mwenzako sintakufa, mimi nitaishi. Sema kwa jina la Yesu. Ya, nitamuombea huyu baba. Nitakuombea leo, nitakuombea kwa sababu nimekuona ibada. Nitakuombea. Mke wako yuko wapi? Karibiwa kwa maisha yako, ama kuna kitu kinaweza potea kwa maisha yako. Lakini Mungu tunayemwabudu ni wa namna gani? Ni Mungu wa urejesho, anarejesha kilichopotea. Inawezekana umepoteza ndoa, umepoteza biashara, umepoteza mali, umepoteza kazi, umepoteza huduma, umepoteza uchumi wako, umepoteza vitu vyako. Nami ninasema hivi, chochote kilichopotea kwenye maisha yako, Mungu wa urejesho anaenda kukurejeshea kwa jina la Yesu. Sema, ninapokea neema ya kurejeshewa vitu. Mbona sioni una? Alafu nitakwambia nini kinaweza kuibiwa kwenye maisha yako. Yoeli 2:25, soma. Yoeli 2:25. Biblia yako inasema nini?
Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Nami nitarudisha hiyo miaka. Tulia. Miaka iliyoliwa na nzige. Nzige ni wadudu waharibifu. Inamaanisha kuna miaka ulitamani, ulikuwa na biashara, lakini ile miaka ile biashara ikaharibiwa. Kuna miaka ulikuwa na ndoa yenye amani, lakini ile ndoa ikaharibiwa. Kuna miaka ulitamani, anairejesha ile miaka yako ambayo hukufanya chochote, Bwana anairejesha ile miaka yako. Ulipoteza muda kazini, ulikutana na watu sahihi na watu ambao sio sahihi, wakakupotezea muda. Mungu anarejesha ile miaka. Ulikutana na watumishi ambao sio sahihi, ukatumika nao, ukapoteza muda na maisha yako yakawa mabaya. Mungu arejeshe ile miaka kwa jina la Yesu. Utalia tena, maisha yako hayataharibika tena. Chochote kile kiliwahi kuibiwa ukapoteza muda kwenye hiyo miaka, Mungu arejeshe hiyo miaka iliyoharibiwa, iliyoliwa na nzige. Pokea kwa jina la Yesu. Karamaseketema. Sema tena amen. Sema chochote kimeibiwa kwenye maisha yangu, miaka 3, miaka 4, sema narejeshewa miaka niliyopotezewa muda kwenye mahusiano. Sema tena amen. Kuna watu wamepotezewa muda kwenye mahusiano yao. Kuna watu wamekutana na watu ambao sio sahihi kwa maisha, wakawapotezea muda na wakawaacha. Sikiliza nikwambie, Mungu amesikia maombi yako, Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameutazama ule muda uliotumika na miaka ikaisha, maisha yako yakawa kawaida. Mungu anaufuatilia ule muda, na Mungu leo ananiambia nenda kawaambie watoto wangu, ninataka kurejesha ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoharibiwa. Nenda kawaambie chochote kiliharibiwa, kiliibiwa, Mungu wa urejesho, ninakwenda kurejesha kwa jina la Yesu. Pokea mali yako, pokea biashara, pokea huduma, pokea uamsho wa maombi, pokea kutumika, pokea uchumi mzuri, pokea kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, sema amen. Sema amina. Inawezekana ulitakiwa uwe nje ya Tanzania sasa hivi, lakini ile miaka uliyopotezewa, ile miaka uliyopotezewa, maisha yako yamekuwa kawaida. Inawezekana ulitakiwa upige hatua kibiashara, wakiitwa wafanyabiashara wenye majina na wewe utoke, lakini ile miaka iliharibiwa, ile miaka ililiwa na nzige. Inawezekana moyo wako una majeraha makubwa kwa sababu ya aina ya watu uliokutana nao, wakapoteza muda, wakapoteza miaka, wakapoteza siku, wakapoteza sekunde. Bwana ananiambia anarejesha muda, anarejesha siku, anarejesha masaa, anarejesha sekunde, anarejesha nukta yako iliyoibiwa, iliyopotea.
Ile miaka ulikuwa na majeraha kwenye moyo wako, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea wingi wa mali, pokea kurejeshewa, pokea kubadilishwa. Mwenye akili mmoja asimame aseme amen. Kelele yangu, sema Mungu wa urejesho, chochote ya muda. Inawezekana Mungu aliruhusu hilo jambo litokee kwa maisha yako ili kukupa elimu, ili kukupa darasa, lakini majira sasa imewajia, majira imefika. Ndio sababu Mungu anasema narejesha miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare. Nami ninakutangazia chochote ulipoteza miaka ile kirudi kwa jina la Yesu. Amani ya moyo, amani ya kutumika irudi tena, kwa sababu majira yako yamefika. Sema tena amen. Walikufanya wewe kama daraja, wakapita juu yao, wakaenda kwenye mafanikio, na miaka yako ikapotea, na zile sekunde zikapotea, na zile dakika zitakapotea. Unaishi kwa maumivu makali. Ukisikia habari ya watumishi, unaona ni watu watakao kupotezea muda. Sikiliza neno la Bwana. Mungu anasema mchana wa leo atarejesha miaka iliyopotea, miaka iliyoharibiwa, miaka iliyoliwa. Na mimi ninakutangazia hakuna muda wako tena utaupoteza. Kila utakachogusa kifanikiwe kwa jina la Yesu. Ah, shebokos. Sema amina. Sema amina tena. Sema ile miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na parare, sema kwa jina la Yesu, sema inarejeshwa. Sema tena inarejeshwa. Sikiliza nikwambie, Mungu ana uwezo wa kukurejeshea hata ile nauli ambayo ulikuwa unatumia. Mungu ana uwezo wa kurejesha muda wako, wa kurejesha sekunde uliyokuwa imepotea. Kwa hiyo usifike mahali ukajilaumu, ukasema nilipoteza muda, ukasema ningejua. Usijilaumu, saa ya Bwana imefika. Hata wana wa Israeli anarejesha sekunde iliyopotea, anarejesha. Mpigie mwanaume Yesu makofi mengi. Sema kila kitu kilichopotea kinarejeshwa. Sema muda wangu uliopotea, sema unarejeshwa. Usifanye vitu kwa kupoteza muda tena. Ili neno limekuja kwa sababu Mungu ananiambia kuna baadhi ya watu wanajilaumu, wameharibu mahusiano yao na Mungu. Kuna baadhi ya watu hawataki Mungu kwa sababu wameumizwa, wanaishi na majeraha, wanatembea na majeraha. Akikumbuka ule muda aliyopoteza, angefanya biashara, angefanikiwa. Akikumbuka yale masaa aliyopoteza, angeweza kufanya kitu kingeweza pesa. Akikumbuka muda wake, anajilaumu, anabaki na majeraha. Lakini Mungu ana uwezo wa kurejesha muda, wa kurejesha majira, wa kurejesha sekunde, wa kurejesha masaa. Kwa hiyo huna sababu ya kulalamika. Chochote kile ulitakiwa kuingiza wakati ule na kitapotea, Mungu anarejesha kile miaka na kila kitu kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Kuna muda unapotea. Hata kama kuna mtu ambaye sio sahihi ulitumika naye akaona eti amepoteza muda wako, amejidanganya. Kwa Mungu hakuna kupoteza muda, kwa sababu ile kazi ulikuwa unafanya sio kazi yake, ni kazi ya Mungu. Na Mungu leo anasema ninataka kurejesha ile miaka iliyopotea, iliyoliwa, iliyoharibiwa. Mungu anataka kuirejesha. Kwa hiyo ni lazima uamini chochote kilipotea kwenye maisha yako kitarejea. Sema amen. Mimi sasa nikamtumikia Mungu kwa uaminifu. Kupata hasara, kuna miaka ambayo mali yako ilidhulumiwa, kuna miaka ambayo mali yako ilipotea, kuna miaka ambayo ulikataliwa kwenye maisha, kuna miaka ambayo ulihuzunishwa, kuna miaka ambayo ulitoa Machozi. Mungu anaporejesha miaka anataka kukufuta machozi. Sema nafutwa machozi. Rudia tena, nafutwa machozi. Mimi natamani mwaka huu, sema tena amina. Hebu sema mwaka huu Mungu ninaomba nifute machozi kwa eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi. Sema Mungu ninaomba nifute machozi. Hebu sema tena amen. Malizia kunisomea pale kwenye Yoeli 2:25. Malizia pale.
Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Nami nitarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, Jeshi langu kubwa.
jeshi langu kubwa.
Nini kinaweza kuibiwa maishani? Alafu nikupe vitu vinavyoweza kuibiwa kwenye maisha ya mtu. Nini kinaweza kuibiwa maishani? Nini kinaweza kuibiwa maishani? Nini kinaweza kuibiwa maishani? Ndoto au maono, hivi vinaweza kuibiwa. Ndoto ya mtu, maono ya mtu. Una ndoto ya kufanya biashara, una ndoto ya kuwa mhubiri, una ndoto ya kuwa mwimbaji, una ndoto ya kutumika, una maono fulani ya kuanzisha kampuni, una maono ya kumtumikia Mungu, una maono ya kumtolea Mungu. Maono ya mtu ama ndoto ya mtu inaweza ibiwa. Sema amen. Baraka ya kiroho, kiuchumi. Andika vitu vinavyoweza kuibiwa na nakutajia. Baraka ya kiroho na ya kiuchumi pia hiyo inaweza kuibiwa. Baraka yako kiroho na kiuchumi inaweza ikaibiwa. Kitu kingine kinachoweza kuibiwa, huduma au wito. Huduma ya mtu ama wito alionao unaweza ukaibiwa na miaka ikawa ya mateso, miaka yako ikapotea, sababu adui ataiba wito, adui anaweza kuiba huduma yako. Heshima au nafasi. Heshima ya mtu inaweza ibiwa, nafasi ya mtu ama cheo kinaweza kikaibiwa na adui akakaa yeye, wewe ukaacha kuheshimika. Kwa hiyo heshima una nafasi inaweza ibiwa. Sema tena amen. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 30, Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30, umefika mstari wa 8, msoma.
Daudi akauliza kwa Bwana, akasema, Je, niwafuate jeshi hili?
Daudi akauliza kwa Bwana akasemaje? Je, niwafuate jeshi hili?
Nitawapata?
Nitawapata?
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, Utawapata.
Naye akamjibu, kwa kuwa utafanyaje? Utawapata.
Nawe ukosi utawapokonya wote.
Nawe ukosi Utawapokonya wote. Maana yake utarejesha, utarejesha. Hebu nisomee hapo mstari wa 20, ruka hapo, nenda kwenye 20.
Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe,
Akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe
ambao wakiwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine.
Nisomee mstari wa 17 pale, samahani, 17.
Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni.
Akawapiga. Nimekupa hapo kwa ufupi. Andika hatua za kupokea urejesho. Kuna hatua, hatusemi tu tunarejesha, kuna hatua, na hivi vitu utavipitia pitia, vitakuja kukusaidia. Hatua za kupokea urejesho. Hatua ya kwanza, moja, tambua kilichoibiwa. Tambua kilichoibiwa. Imeshafika saa 8 kamili pale, tunaomba tunaenda. Tambua kilichoibiwa. Namba 2, funga mlango wa uharibifu. Kitambua kilichoibiwa tunakirejesha, alafu tunafunga ule mlango wa uharibifu.
Shetani asipate mlango wa kuja kuiba tena. Simama katika neno na ahadi. Usimame kwenye neno la Mungu na usimame kwenye ahadi za Mungu. Neno linasema nini juu ya maisha yako? Neno linasema nini juu ya ndoa? Neno linasema nini juu ya afya yako? Neno linasema nini juu ya uchumi? Neno linasema nini juu ya kazi? Neno linasema nini juu ya mipango yako? Lazima ujue neno linasema nini juu ya afya yako. Hebu sema, lazima nijue neno linasema nini juu ya maisha yangu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itafanyaje? Kweli ni nini? Kweli ni nini? Yes. Jua neno linazungumza nini juu ya maisha yako. Wakisema utakufa, neno linasemaje?
Sitakufa bali nitaishi.
Wakisema umelaaniwa, neno linasemaje?
Umebarikiwa.
Atakaye mlaani Israeli, Atakaye mbariki amebarikiwa.
Atalaaniwa.
Ukijua neno linasema nini juu ya maisha yako, lazima ubarikiwe, lazima ufanikiwe. Sema amen. Kuokoka ni kitu kingine. Kwenye nini? Funga mlango, milango ya uomba kwa bidii na uthubutu. Kwa hiyo uwe na bidii ya kuomba na uwe na uthubutu wa kufanya vitu. Omba kwa bidii na uthubutu. Unajua kanisani sikufundishi kiroho tu. Huwezi kuja kanisani unanuka mchele mchele. Fungua moyo wa imani na amini. Fungua moyo wa imani na amini. Kwa hiyo leo tunapoomba Mungu aturejeshe, tunaamini vimerejeshwa. Sema amen. Tukisema tunarejesha uchumi, tunarejesha miaka iliyoibiwa, usitoke tena ukasema nimepoteza muda. Sema Mungu amenirejeshia ile miaka. Mungu amenirejeshia ule muda wangu. Mungu amerejesha ile nafasi yangu. Sema tena amen. Kwa hiyo ni lazima ufungue moyo wako, uamini kwa wa imani, amini pasipo shaka. Unaamini pasipo shaka. Moyo wa imani unaufungua na unaamini pasipokuwa na wasiwasi kwamba naamini Mungu ametenda. Sema amen. Nakupa maandiko ambayo yatakusaidia. Ayubu 42:10. Nisomee haraka haraka. Ayubu 42:10. Mwingine afungue Mithali 6:31, mwingine afungue Ufunuo 12:11. Nitakuwa nimeishia hapo. Ayubu 42:10, Biblia inasemaje? Mwingine afungue Mithali 6:31. Mwingine afungue Ufunuo 12:11. Biblia inasemaje kwenye Ayubu 42 na mstari wa 10?
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Akageuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
Alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo ya kwanza.
Akarejesha muda wa Ayubu mara mbili, mali ya Ayubu mara mbili, afya ya Ayubu mara mbili, maisha ya Ayubu mara mbili. Na mimi nakutamkia kama nabii, kila kitu kirudi kwako mara mbili kwa jina la Yesu. Upokee mara mbili kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Nisome Mithali 6:31. Biblia inasemaje?
Lakini akipatikana atalipa mara
Akipatikana aliyeiba
atalipa mara saba.
Atalipa mara saba. Hebu sema akipatikana.
Akipatikana.
Kanisa sema akipatikana.
Akipatikana.
Sema atalipa mara saba. Sema amen. Ufunuo 12:11. Soma.
Wakamshinda kwa damu ya mwana
Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda.
Wala hawakupenda maisha yao hata.
Kanisa sema nitamshinda shetani leo kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Rudia kwa sauti nisikie. Nitamshinda shetani leo kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Rudia tena kwa sauti. Nitamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la shuhuda. Sema amen. Kwa hiyo tunamshinda shetani. Tunapokomboa vitu vyetu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunapokomboa uchumi, unaachilia damu ya Yesu.
Unapokomboa ndoa unaachilia damu ya Yesu, lakini tutaomba rehema kwa sababu tuliumizwa. Hebu mwambie mwenzako niliumizwa. Inawezekana uliumizwa na watumishi, uliumizwa na majirani, uliumizwa na marafiki, uliumizwa na watu. Tunamwambia Mungu turehemu, alafu damu ya Yesu ikaondoe yale majeraha kwenye moyo wako. Alafu baada ya majeraha kuondolewa, Mungu tunaanza kurejesha ile miaka iliyoibiwa, ili usifanye vitu kwa hasara tena. Miaka ikiibiwa, maana yake unaweza ukafanya biashara kwa hasara, unaweza ukafanya huduma kwa hasara, unaweza ukafanya vitu kwa hasara, kazi kwa hasara, unaweza ukafanya vitu kwa kupoteza muda na usione mafanikio ya kiroho wala ya kimwili. Kwa hiyo tunapokwenda kurejesha ile miaka iliyoibiwa, tunapokwenda kurejesha muda, tunapokwenda kurejesha zile nafasi ambazo adui ameiba, tunarejesha ndoto na maono. Inamaanisha kile utakachokifanya kifanikiwe, ili uweze kuona mafanikio ya rohoni na mwilini. Sema amen.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Nyosha mikono yako juu. Ukiwa umesimama mahali alipo kwenye uwepo wa Mungu, nataka tuombe. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, nataka kuomba na wewe, na wewe utanifuatiliza kile ambacho mimi nasema, na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya moyo wangu uliojeruhika, uliojeruhiwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Moyo wangu umepata majeraha kulingana na aina ya watu ambao nilikutana nao. Nimejeruhiwa na watu kwenye biashara, kazini, kwenye familia yangu. Ee Bwana Yesu, wengine ni watumishi wa Mungu, wamenijeruhi moyo, wamenivunja moyo, wamenikatisha tamaa, wamenipotezea muda. Wengine ni marafiki zangu, wengine ni watu niliwaamini, nikawakaribisha kwa maisha yangu, wakaniumiza, wakanijeruhi, wakanipotezea muda. Lakini majira haya, mchana wa leo, ninakisogelea kiti cha rehema, ninaomba endi kanisani, naabudu nyumbani. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maneno yote niliyoyatamka ni kutokana na yale majeraha yaliyo kwenye moyo wangu. Niliamini watu nikawakaribisha kwenye maisha yangu, wakayaharibu maisha yangu, wakayaharibu mahusiano yangu, wakaniachia majeraha kwenye moyo wangu. Ndiyo sababu moyo wangu hauna amani, una huzuni, una huzuni. Bwana Yesu, mchana wa leo umeyasikia, na vile umesikia, ulisema na mtumishi wako ukampa neno la kurejesha mizwa niliyoumizwa, la kunitia moyo, kunifariji, la kuondoa kila jeraha ambalo liliachiliwa kwenye moyo wangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikatoka kwenye mwili wako, kwenye ubavu wako, kwenye miguu yako. Ee Bwana Yesu, ikanitakasa, ikanisafisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikaondoe kila jeraha kwenye moyo wangu, kila maumivu kwenye moyo wangu, kila maswali kwenye moyo wangu. Imeandikwa kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Ee Bwana Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyoshinda mauti, iliyoshinda mauti pale msalabani, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikaondoe yale maumivu ya miaka mingi, yale maumivu.
Yale majeraha, yale maswali, yale maumivu, kile kilio kiondolewe kupitia damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nakuhitaji tena kwenye maisha yangu, nakukaribisha tena kwenye maisha yangu. Ile damu ya Yesu ikatengeneze, sauti ikatengeneze yale mahusiano yangu na wewe yaliyopotea, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako tena, ninaomba uwezo wako tena, ninaomba nguvu yako tena, nipiganie. Damu ya Yesu ikarejeshe, ikarejeshe ile miaka iliyoibiwa na nzige, iliyoibiwa na tunutu, iliyoliwa na parare, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile miaka niliyoharibu vitu vyangu, iliyoharibu uchumi wangu, biashara yangu, kazi yangu, nikapata maumivu, ile miaka umesema, sauti umesema unarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, rejesha miaka, rejesha miaka iliyoibiwa na adui, rejesha miaka, miaka ambayo nilipotezewa muda, miaka ambayo masaa yangu yalipotea, miaka ambayo siku yangu ilipotea, miaka ambayo Bwana Yesu umesema utarejesha, utarejesha, itarejesha ile maibiwa, iliyoibiwa, rejesha sasa. Ile ndoa iliyoibasi iliyoibiwa, rejesha sasa. Elimu ya watoto wangu, afya yangu, kwa jina la Yesu. Nataka sauti, kwa jina la Yesu, rejesha.